Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitakuletea triki, nitakuletea baadhi ya kodi ambazo zitakazo kusaidia wewe pindi ambapo unapigiwa simu. Simu ile unapopigiwa let's say umepigiwa simu unaambiwa inatumika, lakini leo nitakuletea kodi ambazo zitakazokusaidia unapopigiwa simu usiambiwe inatumika, iwe inaita, na kwenye simu yako ikuletee ujumbe kuwa kuna namba fulani inajaribu kukupigia ili uweze kupokea simu hiyo. Kwa hiyo leo nitakuletea kodi ambayo itakayokusaidia wewe utakapopigiwa simu, na hii kodi inafanya kazi kwenye simu za aina zote, iwe ni button, iwe ni smartphone au iwe ni simu ya aina yoyote ile, iwe ni Samsung, iwe ni Tecno, yoyote ile. Kumbuka kodi hizi zinafanya kazi, ila nitatoa disclaimer. Disclaimer yani juu ya matumizi ya kodi hizi. Kodi hizi ni kwa matumizi binafsi tu, na kodi hizi zinafanya kazi kwenye simu yoyote ile. Huruhusiwi kuweza kuzi-expose bila idhini ya mmiliki wa chombo anachotumia. Okay. Tunaanza kodi hizi nitabonyeza ni nyota kama nikihitaji kuangalia kama simu yangu, je, simu yangu inapokuwa inapigwa kuna yani hizo setting zimeruhusiwa kwenye simu yangu kuwa kwenye simu yangu kufanya kazi. Let's say naweza nikabonyeza nyota reli 43 reli. Kodi hizi zitakuonyesha kama either simu yako inapokuwa inatumika, mtu anapopiga huwa anaambiwa inatumika au huwa inaita. Kwa hiyo mfano ukibonyeza kodi hizi utajua je, simu yangu hiyo setting imeruhusiwa au haijaruhusiwa. Kwa kupitia kodi hizi zitatuonyesha kuwa kwamba simu inapopigwa huwa inaita au inaandika inatumika. Sasa kutumia kodi hizi zitatuonyesha kuwa kwamba simu yetu imeruhusiwa hizo setting au haijaruhusiwa. Unaweza ukajaribu kuangalia, nikibonyeza kwenye simu yangu itaniandikia call waiting services has been enabled for. So unaona, let's say mtu anapopigiwa simu yangu call waiting huwa inamsubirisha na kuweza kumwambia kuwa ya kwamba ina sync na kuonyesha kuwa ya kwamba inatumika, lakini nijaribu kupokea au niache, lakini japokuwa inatumika. Lakini nikitaka kuweza kuiweka hii kuiondoa hii call waiting, yani maanake mtu anapopiga simu yangu kama inatumika aambiwe simu inatumika, nitabonyeza ni nyota 43 alama ya reli. Nikibonyeza kodi hizi zitaniletea zitaruhusu setting yangu iweze kufanya kazi. Nikikliki kama hapo utaona inaniambia call waiting services has been enabled. Yani maanake mtu anaponipigia mimi aweze kusubirishwa kwanza na kuweza kuambiwa, hata ambiwa simu inatumika. Inaweza ikaita au inaweza ikaita, lakini kwenye simu yangu mimi simu ile itakuwa inaingia. Lakini nikihitaji kuondoa hiyo call waiting, ninaweza nikabonyeza ni reli 43 reli. Nikibonyeza hii kodi itaniondolea ile setting yote. Unaona ka services has been disabled, nimei disable. Na mfano let's say nikijaribu kuangalia hata kwa zile kodi zetu za mwisho kama tumeruhusu au hatujaruhusu, nikibonyeza nyota 43 nyota reli, sorry, nyota reli 43 reli, nikibonyeza kwa kuangalia kama kodi yangu, unaona inaniambia services has been disabled, call waiting imezuiliwa. Kwa hiyo either hivi ndivyo ambavyo unaweza ukazuia. Nikihitaji kuiruhusu naweza nikabonyeza nyota 43 43 nyota 43 reli. Okay, hapa nitakuwa nimeiruhusu na ninaweza nikajaribu kuangalia tena nyota 43 nyota reli 43 reli. Nikiangalia utakuta nimeshairuhusu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.